Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Boss TV, karibu katika mahojiano maalum na rais wa madansa nchini Hassan Musa Mohamed kwa jina maarufu Super Nyamwela. Super Nyamwela kwa sasa ni mkurugenzi wa bendi yake mwenyewe inayotambulika kwa jina la Ubuntu Traditional, lakini pia bado ni dansa na mpiga drums wa bendi maarufu hapa nchini ya Twanga Pepeta. Katika mahojiano haya, Nyamwela ataeleza mengi kuhusu mziki wa dance kwa ujumla, fani ya unenguaji na nafasi ya madensa wa kike na kiume ili wafikie malengo yao ya kimaisha. Kwa hayo na mengine mengi, na kukaribisha kutazama Boss TV, na mimi ni mtangazaji wako Jacqueline Laiza. Moja kwa moja tuanze kwa kufahamu muziki wa dance na kwa nini unaelezwa kupoteza mvuto wake.
Kwenye watu ambao hawako karibu na mziki huo wanaona kama vile umekufa, lakini mziki wa dance bado upo. Na hivyo wanavyosema kwamba kwa nini kipindi cha mwaka 2000, 2000 na kitu huko mziki wa dance ulikuwa uko juu na sasa hivi unaonekana kama vile ni mziki ambao umepwaya kwenye jamii, hauonekani ama hausikiki. Wengi wameweka tu hiyo taswira kwenye kichwa chao, lakini kiukweli mziki wa dance haujakufa. Kilicho kinafanyika tu hapo katikati hapo, unajua miziki inapokuwa inakuja aina nyingi nyingi. Kipindi kile kama watu wanakumbuka, taarabu ilikuwa iko juu sana, muziki wa dance uko juu sana, na kipindi hicho unakuta hip hop iko juu sana, lakini miziki mingine unaweza kuiongelea saizi bongo flava, singeli, mapiano, sijui imekuja vitu gani vitu gani hivyo, hapa katikati ilikuwa haipo. Kwa kila kitu kinaenda
Inaelezwa kwamba muziki huu umepoteza mvuto eti tu kwa sababu watangazaji wengi wanaoendesha vipindi vya muziki hawaufahamu muziki wa dansi na wanaoufahamu wameshazeeka na hawajihusishi na shughuli za utangazaji. Je, lina ukweli hili Super Nyamwela?
kuna vitu vidogo ilikuwa wanamuziki wa dansi hatuendi navyo, kama kufanya kwenda na wakati kutokana na muziki ulipofikia, kwa sababu generation ambayo tulikuwa tuko nayo kipindi kile toka 1999 kufikia 2000, 2000 na kitu mpaka hii 2020, 22, ni kwamba hapa kuna watu katikati walikokuwa wanaupenda ule muziki walikuwa wadogo, walikuwa vijana. Sasa wale watu washazeeka, washakuwa na majukumu mengine makubwa tu. Kwa unajikuta sasa mtu kutoka katika yale majukumu alikokuwa nayo kipindi kile, ana majukumu alikokuwa nayo na makazi alikokuwa anakaa kipindi hicho na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa unajikuta sasa hawa vijana ambao walikuwa kwa generation ya sasa hivi wanakuta wamezaliwa wamekuta miziki yao. Kukumbuka miziki hii ambayo ya dance na watu walikokuwa wanaimba miziki hii wakongwe wengi wao hawajui. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni nini? Kwamba sisi wanamuziki wa dance tulikuwa hatuja ili kuji update kwamba watu wako kwenye aina gani na wanataka nini kwa muda gani, ili tuweze kuendelea na ule wakati wake.
Kutana leo tumekutana maneno stop. Haya Saula we. Haya Saula we. Haya Saula we.
Hivi ni kwa nini maisha ya wasanii wengi wa muziki wa dansi ni tofauti na umaarufu wao?
Muziki huu wa dance hapo awali ilikuwa kwamba watu wanapata mafanikio, lakini ndani ya mafanikio ilikuwa hayaonekani. Lakini cha kwanza kuweza kufanya mafanikio ili tuweze kuwapata ni kwamba kufanya video nzuri, video nzuri ambazo zinazokizi kuweza kufanya tofauti na dunia ya sasa hivi inavyotaka kiuhalisia kabisa. Kwa hiyo naweza kusema hapa katikati changamoto zimeweza kupatikana, lakini dawa yake imepatikana kuweza kufanya video nzuri, kutunga nyimbo nzuri, kwa sababu wenzetu kama Bongo Flava au Singeli, miziki mingine whatever, ni kwamba walikuwa na limitation kwamba mtu anafanya mziki. Sisi kipindi kile mziki wa dance unakuta na tarabu dakika 15. Sasa saizi airtime huwezi kuipata vizuri. Ndio maana kutoa wengi walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini hatupate airtime nzuri, ni kwamba miziki tulikuwa tunaipiga ilikuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta mtu mtangazaji ana kipindi chake cha nusu saa. Sasa akipiga miziki miwili tu Asipoweka matangazo shughuli imeisha. Kwa hiyo tumeweza kulijua hilo, tumelifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi, muziki hauzidi dakika 4 au 5. Tunaenda kisasa hivi kama dunia inavyotaka. Na swali nyingine hapo unaweza kuulizwa ni kwamba kwa nini wanamuziki wa dansi maisha yao na kipato chao ni vitu viwili tofauti. Zamani muziki wa dansi tulikuwa kabla kizazi cha kwangu mimi au mababu zetu, muziki wa dansi ulikuwa unachukua kama vile ni kitu ambacho ni burudani. Yaani watu wanatoka huko wametoka kufanya kazi, sasa ilikuwa kama vile ni kiburudisho tu, sio kazi ambayo ilikuwa imerasimishwa rasmi. Na kama unavyokumbuka hapa kipindi cha katikati, miaka hiyo kama miaka miwili mitatu, watu wamepiga kelele, baadaye kuweza kulitaka bunge tukufu liweze kurasimisha muziki uwe kazi. Kwa pale sasa ndo tumeanza kupata mafanikio. Kwa hiyo vizazi vile vya zamani, watu wengi wanaweza kusema wanawacheka kwamba kwa nini mtu ana jina kubwa alafu mafanikio yake na kazi aliyofanya na ugumu wake mbona vitu viwili tofauti. Sasa kidogo hapo mimi naweza nikatetea kwa hili ambalo nilitolea maelezo, lakini sio wote ambao kwamba walikuwa hawapati kipato, kwa sababu wengine toka kipindi hicho wanasafiri kuweza kwenda nchi za nje, wanatengeneza kipato kikubwa. Sasa katika kutengeneza kipato, matumizi ya kila mtu binafsi, lakini mimi naweza kuongea ni kwamba wengi wao hawajapata kama vile inavyostahili kupata. Wengi wao wamepata ni wachache, na wamefanikiwa pia, wamefanikiwa kutokana na juhudi binafsi, kwa sababu ili ufanikiwe ni juhudi binafsi. Unaweza kupata hata mabilioni mengi tu, lakini kuweza kujua kwamba nini natakiwa niishi vipi na katika kifamilia na niweke vitega uchumi gani kesho na kesho kutwa vinisaidie, hiyo ni kitu kingine.
Wewe kama rais wa madansa nchini, umewapangaje madansa wako ili kuondokana na hali ya kutumika mno bila kipato stahili? Nini neno la rais kwa madansa wote nchini?
Nikiwa kama rais wa madansa nchini Tanzania, ni kwamba kwanza nawaomba madansa wenzangu wote tuamke kwa pamoja, na kila dansa ajue kwamba kuna chama na chama kinafanya kazi, hakiwezi kufanya kazi bila madansa. Tuamke, tumetumiwa sana, sasa ifikie kwamba hiki ndio kikomo cha hawa waliokuwa kututumia, iwe kwenye bendi, iwe kwenye promotion, iwe kwenye nyimbo, iwe kwenye event yoyote, madansa atakuwa. Natoa kama kauli kwa sababu kwamba naona kabisa tunakoelekea huko, ina maana kwamba watu wamefanya kazi alafu mwisho wa siku kwamba jasho lao halilipi. Sasa kupitia hii changamoto ambayo kwa sasa hivi inaendelea, ni kwamba nawaambia tuamke kwa pamoja na niunge mkono kwamba hii sasa hivi kwamba tuanzishe kama ni vita kwa wale watu ambao walikuwa wanatuchukulia kama sisi kama vile ni Big G au chakula, ni kwamba sisi ni kachumbari. Sio kachumbari. Sisi ni kama maji ama chumvi ama chochote kinachofanyisha kwamba chakula kisiwe bora, hakiwezi kuwa bora pasipokuwa na maji. Sasa sisi ni maji. Mwanamuziki yoyote atambue thamani ya dansa. Wengi wao wanatumika kwa sipojua kwamba mtu anakuambia bwana njoo uuze, njoo uuze, unakuja kuuza nini? Wewe pale huwezi kwenda kuuza sura, pale unaenda kutumika energy yako na ile creativity yako ambayo ulikuwa umeifanya wewe kutumia kichwa chako kubuni kwa kuweza kumfaidisha mwanamuziki. Yule mwanamuziki hawezi kuonekana bora duniani sasa hivi bila dansa. Sasa kama dansa wewe unatumika usipojijua au hatuna misimamo kusema kwamba wewe umekataa 200, huyu anachukua 50, hatuwezi kufika. Kwa hiyo natoa tamko ni kwamba tujitahidi, sio tujitahidi, tuwe kitu kimoja. Hii mirabaa ama kupata haki yetu ni kwamba sisi tunatakiwa tuwe na umoja. Umoja wenyewe unapatikana ni nini? Tukisema wanamuziki hatuchezi bila kiwango fulani, basi kicho kiwango kisikike na kieleweke, na kuwepo na mgomo wa kuweza kusema kwamba huu mgomo kwa kiwango hiki, kwa kupitia chama hiki cha madancers kikiongozwa na mimi Super Nyamwela, basi tutafika. Lakini kwamba kila mmoja akikaa separate, basi tutachukuliwa kwamba sisi kama Big G na watu ambao kwamba hatuonekani thamani yetu, na wakati sisi tuna thamani kubwa kuliko ni mwanamuziki. Hawezi kuimba bila sisi, iwe kwenye bendi, iwe bongo flava, iwe taarabu, iwe kwenye harusi, iwe kwenye birthday, iwe kwenye promotion, bila dansa hakifanyiki kitu. Kama wanaweza basi wakafanya wenyewe, lakini wao hawawezi bila kututumia sisi. Kwa hiyo natoa kauli ama tamko, madansa Tanzania nzima tuamke, tuwe kitu kimoja. Huu sio muda wa kuuza sura, muda wa kuweza kutafuta pesa.
Umri unakwenda, itafika kipindi kwamba viungo havifanyi kazi. Kwa hapa panapofanya kazi viungo, kila mmoja anahitaji kupata mahitaji yake, kila mmoja ana familia, kila mmoja ana mke au ana mtoto, ama kuna watu wanamtegemea huko nyuma, kipato chake akahudumie na ajue faida yake. Na wengi hawana kinachoitwa bima. Waje ofisini wapate vitambulisho, tuwe registered. Baada ya hapo kuwe na watu ambao kabisa kwamba tuko watu 100, 200, 300, wanataka kila mmoja dansa awe na bima, kwa sababu atapovunjika hata ile ofisi inayomhudumia wengi wao hawahudumiwi, wanawatupa. Kwa waje ofisini wajaze fomu, wawe na kitambulisho ili kauli iwe moja.
Wanenguaji wengi wa kike wamekuwa wakikumbwa na maswaibu mengi likiwemo la kuwekewa pesa kwenye makalio na kwenye matiti. Wewe kama rais wa madansa unaizungumziaje hili na nini wito wako kwa mashabiki?
Mara nyingi unajua kazi zetu zinazokuwa tunazifanya hizi ni kazi za ibilisi kwa kweli, kwa sababu wale ambao tunakuwa tunaenda kwa tunatoa burudani, mara nyingi, siwezi kusema wote, mara nyingi ni watu ambao ni sana sana ni usiku, hata kama ikiwa jioni au mchana, mara nyingi sana watu wanakuwa tayari washapata kile kitu ambacho ndio kinachoenda kuvuruga akili. Kwa unajikuta mtu kwamba hana limitation ambayo kusema kwamba akimkuta mtu awe na ustaarabu wa kuweza kumtunza. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mtu anachukua pesa anaenda kumwekea sehemu kama hizi ambazo za kwenye viungo ambavyo sio salama wala sio siri kuweza kumfanyia mdada kama hivyo. Kuchukua pesa kuweza kumwekea hapa ama nyuma ya makalio. Kwa kifupi, wengi wao wanakuwa sio wastaarabu ni kwa sababu kile kitu ambacho amekipata, lakini wengine ni wastaarabu tu. Ndio maana mara nyingi sana wanamuziki wote wakubwa wana security, na sisi pia tunakuwa na security ambapo kabisa kwamba mtu anakuja kuvuruga anaruhusiwa, lakini akishafanya kile kitendo basi mtu anashikwa tu taratibu, anarudishwa kwenye sehemu yake ambayo alikuwa amekaa. Sasa akiwa mkorofi, akifanya kitu ambacho kiko tofauti, sasa security tunakuwa tunawaachia wafanye kazi yao, lakini sisi au nakuwa nawaambia kina dada, si kwamba mtu achukue ngumi ampige mtu na teke, kwa sababu sisi ni watu wa burudani. Kwa ile burudani tunawatolea wale wanakuwa mtu ana akili mbili mbili ama tatu tatu. Muda mwingine tunakuwa tunawasamehe na mtu tukiona kitendo kinafanyika mara chini ya mara mbili, basi tunasema muziki. Ile mtu kama kafanya mara ya kwanza ndio kistaarabu, kaja kufanya tena mara ya pili, basi lazima muziki. Hatuwezi endelee na muziki na ile atoke nje kufanya kazi ya kuweza kuweka masuala ya kisecurity. Kwa sisi tunachokuwa tunakifanya ni hicho.
Natumaini umeenjoy vya kutosha katika mahojiano haya na umefahamu na kujifunza mengi. Endelea kuitazama Boss TV, kusubscribe, kulike na kucomment. Nilikuwa na Hassan Musa Mohamed maarufu Super Nyamwela na mimi ni Jacqueline Liza. Hadi wakati mwingine, bye.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.